Na huku kuna huku kuna huku, Shilawadu wanakuambia ndugu zetu eti wanavunjiana swaumu Twitter. Mistaki kuongea sana. Shilawadu, Shilawadu. Halo Wakazi.
Hey,
Wakazi, mambo vipi?
poa poa, niambie.
Poa poa mzee baba, wapi hiyo?
Ah, niko crib.
Umelala nini?
Ah, hapana, niko macho.
Lakini umeamka muda sio mrefu.
No, nimeamka kitambo.
Ndugu yako bwana hapa Soudy Brown.
Ah, hujue nimepoteza nani eh? Nimepoteza simu yangu ya zamani ile, contact zote sina, namba nilikuwa sijui.
Hata hii yenyewe hii mpya hii.
Ah, poa poa.
Hii kwa ajili ya mapovu tu.
Niambie. Sasa.
Mbona unaona umemtolea povu nani Godzilla?
Na bwana, zile ameyusha tu.
Yule si mwanao kabisa yule.
Ya mshikaji, lakini yaani si kwamba ni nani, unajue kwamba mtu mnakuwa mnaongea mazungumzo ya kawaida afu mtu akiyapeleka kwenye eneo ambalo sio, sometimes kuna umuhimu wa kumuonyesha kwamba hata hivyo unavyofikiria wewe sivyo hivyo wala nini. Lakini poa, ni mazungumzo tu ya habari.
Umesema usijichekeshe hapa. Yaani leo ndio umeconfirm kuwa Billnass anakupa stress. Eti msaada tu unataka kukodi majeshi.
Kawaida bosi, kawaida.
Povu limeanzia wapi kwani?
Ndio wewe muulize mwenyewe anajua, mwenyewe ndo anafahamu issue iko vipi hapa.
Kwa nini umehusisha stress za Godzilla na Billnass?
Amna, tulikuwa tunaongea hapo kuhusu hicho. Wewe ukifuatilia nini hapo utaona kila kitu kimejielezea kuhusu tulivyokuwa tunaongea kutoka mwanzo mpaka mwisho. Yaani yeye alichokuwa anakifanya basically alikuwa na attack kazi zangu nadhani. Unaona? Wakati mimi hapa nilikuwa na attack yeye kitu alichokuwa amekifanya directly. Sasa ndo nikamwambia kama unataka kwenda huko basi twende, sababu yeye anajaribu kunyonyesha yeye ana kitu gani anachofanikiwa nacho, mara nina hit song, mara nina nini. So basically nikamwambia sasa hivyo vitu kama hivyo ndio vitu ambavyo wewe unaviona vinakupa wewe ubora. Unaona, mbona bado wewe unanifuatilia mimi, unafuatilia kwamba nilienda Nigeria, unafuatilia sijui na mixtape, unafuatilia nini? Kwa hiyo inamaanisha wewe hivyo vitu vyote ulivyo navyo unavyodai unavyo, bado unatamani kuwa kama mimi, unaona. Alafu anajifanya wewe, mimi sitaki mazoea. Juzi tulikuwa open mic ya open mic Thursday ile ya mwisho wakati wa Vunja Jungu, Maniga tulivyoingia akadisappear. Unaona, tumeingia mimi hapa kina na washikaji wengine kina Nikimbishi nani marapas wengine wote waliokuwepo pale, lakini yeye kwa yake akapotea. Hata kina Malo wenyewe wamekuja wameshika mic, yeye akakimbia. So ndo nikaambia wewe anadai kwamba yeye hataki mazoea na watu. Nikamwambia sasa okay, sawa mazoea. Umeona Billnass katoa wimbo unaitwa Mazoea, yuko na Mwana FA, ukaona bora na wewe ngoja umtafute AY na Fidi. Kwa hiyo akaanza kuletea mazoea kwenye Twitter, analetea wana mazoea, kama ndio jifaa hutaki mazoea. Ndo akaanza kuongea, oh si nini huo msaada tu, mimi naweza nikatengeneza hit mwenyewe. Nikasema basi hii stress yako itakuwa basi kumbe inatokana na Billnass, yani ni mahesabu tu madogo ya kikawaida tu. Nikasema itakuwa ndo hivyo. Akajichekesha. Baada ya kujichekesha nikaamua nimeamini, sababu si unajua ukweli unauma.
Noma kweli mshikaji wangu.
Jamaa bro, tunamtakia mafanikio, kila mtu anatakiwa afanikiwe kwenye muziki, so it's good, lakini asianze kuongea sana kama vile yeye ndo anajua kila kitu, afu kwa watu wengine ajifanya nani. Afu hiyo stress, hiyo issue zake zote ambazo anajiona yeye bora kuliko mtu mwingine sasa hizi ni kwamba kaomba Twitter wamverify, basi ndio imekuwa shida.
Do.
Sasa yeye anaomba Twitter wamverify. Sisi sasa hivi tunaanzisha social media platform yetu ambayo tutakuwa tunawa verify wao ma celebrities wa Bongo.
Zizi, ndugu yako hapa Soudy Brown.
Nani? Ah, ni
Poa poa. Swaumu vipi napanda?
hapana, mimi Mkristo.
Basi mimi nikajua nani Wakazi amekuharibia swaumu yako.
Hapana wala, it's just music, man, entertainment. So what you saying, boy?
Nikaona anasema uliwakimbia kwenye open mic.
No, I don't do free shows. I'm a superstar. So actually inatokea, naweza kutokea dakika mbili siwepo, dakika mbili nikowepo, you know, when you talk to the big niggas, like, you know, those kind of stuff. Sionekani mara kwa mara. Next question.
Yeye akahusisha kwamba anasema kwamba usijichekeshe, yani leo ndio umeconfirm kwa Billnass anakupa stress.
Ah, wazee napenda kupromote watu wenu kupitia mimi. Thank you. Ah, nzuri pia. Next.
Kwa nini anasema wewe una stress?
Yeye ndo anazoana hit song, mimi na hit song nyingi.
Ui, kileta mitungi agera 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 sana sana in the house. So I think wao ndo wanazo, so mimi wakitengeneza hii song kali ndo watakuwa kama mimi. Mimi ninazo nyingi, wao na tatu au mbili au wana kabisa. Next. Swali lijalo, na mimi najifurahisha ndugu yangu.
Umenifurahisha ndugu yangu.
Next question.
Wewe na Wakazi mmewahi kutofautiana kabla ya leo?
Nini? Sikumbuki, nikumbushe labda wewe nikumbushe. Remind me.
Mimi nauliza
Na mimi najiuliza tu. Next.
wapi hiyo, Mbezini au wapi?
No location bro. Somewhere in Tanzania. Inawezekana hata beach naogelea. I'm a boss. Come on man. Soudy Brown, come on man, I'm a boss.
Ila Zizi una mahits kibao.
Na huo ndo mshangao vijana wanaposhindanisha watu wenye mahit kibao. Kwa hiyo wanabaki mahit kwenye upande wao, na sisi tuko hapo hao tuna blow, watoto wana blow down, na mimi naenda live Shilawadu na Soudy Brown, it's going down. The niggas, I got clowns, oh, freestyling, oh. Shilawadu, ni mimi naniona, ni mimi naniona, silubuyu nakula kiepe. Oh bro, we playing too much, enough. Cut off the phone, man. Go, go, go away, man. Let me give my moment. Man, go away, Soudy.
Hatushindi.